Shule ya sekondari ya Rafsanjani Soga kutoka wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, ilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara ya kwanza. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Rafsanjani Soga Sekondari ilishinda na kushika nafasi ya 26 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya shaba, yani Bronze Recognition, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hawa wa Rafsanjani Soga Sekondari walifanya mradi gani?
Katika mwaka 2020 tulishiriki katika mradi wa Uwezo Awards ambako tulifanya miradi mbalimbali tukiwa hapa shuleni kwetu. Katika miradi hiyo tulinunua stationaries, tukafanya mradi wa bustani, tukalima mboga mboga, tulitembelea zahanati ya Soga kwa ajili ya kwenda kufanya usafi katika lile eneo. Vile vile tulinunua vyungu kwa ajili ya kuhifadhia maua, tukanunua na taulo za kike kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao waliokuwa hapa shuleni kwetu. Vile vile tukanunua vifaa vya usafi kama fagio, tulinunua soft broom, tukanunua hard broom, tukanunua na squeezer. Vile vile tukanunua na dustbin kwa ajili ya kuhifadhia uchafu. Hiyo ndio miradi ambayo tulifanya hapa tukiwa hapa shuleni kwetu. Kitu ambacho kilitufanya sisi tukafanya miradi hiyo ni kutokana na mazingira ya shule, kwa sababu tuliona hakuna madustbin kwa ajili ya kuhifadhia uchafu. Kwa hiyo tulichokifanya sisi hapa tukanunua madustbin kwa ajili ya kuhifadhia uchafu. Vile vile ili tupapendezeshe katika jengo letu la utawala la shule, tukaamua tununue vyungu kwa ajili ya kupandia maua. Vile vile kutokana na uhitaji wa wanafunzi, kuna uhitaji wa vifaa vya darasani vya kujifunzia, ndio tukaamua tununue stationaries. Vile vile tulifanya mradi wa shambani, tukalima mboga mboga. Vile vile kilichotusukuma kingine tukaenda kufanya usafi kule zahanati ya Soga ili kujenga ushirikiano na uhusiano mzuri na wanakijiji.
Tulifanya baadhi ya matukio ambayo yalitusaidia katika ku raise fund katika klabu yetu ya EAC Club. Moja kati ya matukio ambayo tuliyafanya kwa ajili ya ku raise fund ni kwamba tulifanya contributions tofauti tofauti kwa walimu wetu katika hii shule, ambapo contributions zile zilisaidia katika kuweza kupata pesa kwa ajili ya kununua madustbins na baadhi ya vifaa vya usafi katika shule ya Rafsanjani. Vile vile tuliweza ku raise fund kwa kutengeneza talent show ambapo ilifanyika hapa siku ya Jumamosi katika mwaka 2020. Na talent hiyo iliweza kuturaisia fund kwa vile kila mwanafunzi alihitajika kuingia katika talent show kwa kutoa baadhi ya michango kwa ajili ya kuingia katika talent hiyo. Vile vile tuliweza ku raise fund kwa kufanya tunaita ada ya ada kwa kila mwanachama, ambazo hizo ada waga tunazitoa kila baada ya wiki mbili, kwa vile sisi waga tutakutana kila baada ya wiki mbili katika shule yetu. Kwa kila tukikutana, basi kila mwanachama alikuwa akihitajika kutoa hiyo ada. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tulivifanya kwa ajili ya ku raise fund katika kikundi chetu cha EAC Club, na tukaweza kufanikiwa katika Uwezo Awards mwaka 2020.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Tuliparticipate kwenye project ya Uwezo Awards 2020 na tuliface changamoto nyingi. Ya kwanza ilituia ugumu kucope na ratiba yetu ya shule, kwa sababu kulikuwa kuna vipindi vya darasani ambavyo tutakiwa pia tuwepo darasani na pia kulikuwa kuna muda tutakiwa tuwe tunafanya project. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kubalance muda wetu wa darasani na project zetu, ila tuliweza kubalance muda na tukapata muda wa kufanya project zetu pia. Kingine ilikuwa ni ukusanyaji wa mapato. Kwenye terms za mapato tuliface changamoto nyingi ambazo pia zilipelekea tusifanye baadhi ya project zetu, sababu kiasi tulichokusanya na tulicho expect kutumia vilikuwa ni tofauti. Changamoto nyingine ilikuwa ni kupata malighafi Ambapo tulihitaji vitambaa, tulihitaji vifaa vya kutengenezea taulo za kike, pia na tulihitaji vifaa kama shanga za kutengenezea urembo kama hereni, bangili. Hii changamoto iliface na ikasababisha mpaka tuache kufanya project ambayo tulipanga kuifanya. Changamoto nyingine ambayo ilikuwa ni mazingira yetu ya shule. Sisi hapa ni wanafunzi wa boarding, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kwetu sisi kufanya project nyingine ambazo zilikuwa zina involve social activity zaidi. Kwa hiyo ilibidi tufanye project ambazo ziko ndani ya mazingira yetu ya shule.
Mimi nilijisikia vizuri baada ya kutangazwa kuwa washindi katika mashindano ya Uwezo Awards. Nilijisikia vizuri kwa sababu ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kushiriki katika hayo mashindano. Pia licha ya kuwa ni mara yetu ya kwanza, tuliweza kupata ushindi na pia tulikuta shule nyingi ambazo zimewahi kushiriki katika mashindano, lakini sisi tuliweza kuwapita kimaksi na kupata ushindi. Pia imekuwa chachu kwetu kuendeleza kuwa na moyo wa kufanya au kushiriki katika Uwezo Awards, kwa sababu kupitia ule ushindi tuliopata imetupa moyo sisi wa kuendeleza miradi tuliokuwa nayo shuleni ili tuweze kupata ushindi mnono kuliko ule tuliopata mwaka 2020.
Ni mambo gani anajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Katika projekti hii ya Uwezo Award nimeweza kujifunza ujasiriamali kwa sababu tulikuwa tukiuza vitu mbalimbali kama vile pipi, mikebe pamoja na lula kwa wanafunzi wenzetu. Hicho kitu kimeweza kutusaidia sisi, I mean, imeweza kunisaidia mimi kama mwanafunzi kuweza kujua jinsi ya kufanya biashara hata pale nitakapokuwa nakwenda kumaliza masomo yangu ya kidato cha sita, itanisaidia kufanya vitu tofauti nyumbani vya kuweza kuniingizia kipato na kuacha kutegemea wazazi.
Kitu kikubwa nilichojifunza kutokana na hii project ya Uwezo Awards ni juu ya umuhimu wa ushirikiano. Hii ni kwa sababu tangu tulipoanza project yetu hapa shuleni mpaka tumemaliza tulikuwa ni wamoja, ingawa sometimes tulipitia changamoto mbalimbali. Na kutokana na huu ushirikiano wetu umetusaidia sisi mpaka tumefanikiwa na tumepewa awards siku ya mwisho, na ni jambo la furaha kwetu.
Kupitia Uwezo Award ya 2020 nimeweza kujifunza juu ya umuhimu wa kujitolea, kwamba sisi kama vijana tunapaswa kuweza kutumia muda wetu na nguvu zetu kujitolea juu ya jamii zetu. Kwa mfano sisi tuweza kutoka hapa tukaelekea kwenye kijiji cha shuleni kwetu na tukaweza kufanya usafi na kuona baadhi ya wagonjwa. Kwa hiyo kupitia kujitolea huko tumeweza kutengeneza uhusiano mzuri na jamii yetu, pia kuboresha mazingira ya kijiji chetu.
Kitu nilichojifunza kupitia hii mradi wa Uwezo Awards ni kwamba jinsi ya kutumia mazingira kwa faida. Moja ya matukio ambayo tumeweza kuyafanya katika hii mradi wa Uwezo Awards ni kwamba tumeweza kutengeneza bustani ndogo ya mboga mboga. Kwa hiyo kupitia hii bustani nimeweza kugain method tofauti tofauti za jinsi ya kutengeneza bustani na pia jinsi ya kufanya mboga, ya kuziendeleza mboga mpaka zikue. Kwa hiyo kwa sasa nina uwezo hata baada ya shule, kwa sababu ni muhitimu wa kidato cha sita, kwa hiyo nina uwezo wa kujitengenezea bustani yangu ndogo nikiwa nyumbani.
Katika Uwezo Award wa mwaka 2020 nimejifunza kitu, umuhimu wa kutunza mazingira. Kwamba umuhimu wa kutunza mazingira unatusaidia sisi kuepukana na magonjwa mbalimbali hatarishi, kwa mfano magonjwa ya mlipuko ya kipindupindu. Na ndio maana tukaona umuhimu wa kununua vifaa vya usafi, kwa mfano mifagio na vingine. Kwa hiyo imenifunza mimi kwamba kuna umuhimu wa kutunza mazingira, na ndio maana kuna slogan inasema kwamba tunza mazingira ili mazingira yakutunze.
Tulikutana na mwalimu mlezi wa klabu iliyofanya mradi na alikuwa na haya ya kusema.
Mradi huu wa Uwezo Awards kwa mwaka 2020 umewahamasisha sana wanafunzi wangu katika maisha yale ya kujitegemea, kuangalia kwamba jamii inahitaji kitu gani, lakini katika kile kitu ambacho kinahitajika kwenye jamii wao wana uwezo wa kufanya. Kwa sehemu kubwa michango ilikuwa ni ya kwao, walifanya fundraising, ambayo fundraising hii waliuza baadhi ya vitu, walinunua baadhi ya vitu alafu wakaanza kuviuza kwa wenzao, lakini pia walipata mchango kutoka kwangu mimi kama mlezi kiasi fulani cha fedha ambao ni almost 20,000, 30,000, kuhakikisha kwamba wananunua, wanafanya ile fundraising inakamilika. Baada ya kufanya fundraising ile ndio iliweza kusaidia kununua hayo mahitaji mbalimbali ambayo yaliweza kukidhi kwa sehemu mradi ambao tulikuwa tumeufanya 2020, na tunajiandaa kwa mwaka 2021 kufanya mradi mingine mbalimbali ambayo pia itatuwezesha kushika nafasi nzuri zaidi.
Wanafunzi wangu wameweza kujishughulisha na miradi takriban minne. Wa kwanza waliweza kwenda kutembelea na kufanya usafi kwenye zahanati ya Soga, lakini pia pili waliweza kununua vifaa vya usafi wakaweza kuleta hapa shuleni, lakini pia tatu waliweza kutoa vitu mbalimbali kwa wanafunzi wenzao wasiojiweza, kwa maana kwamba wenye mahitaji maalum. Miradi hii yote mitatu ni miradi ambayo ni mizuri, ambayo ina manufaa makubwa sana kwa jamii inayotuzunguka, lakini pia hata kwa wanafunzi wao wenyewe, kwa sababu tumeweza kutengeneza mahusiano mazuri kati ya shule pamoja na zahanati ya Soga ambao tunapata huduma pale kwa upande wa wanafunzi wangu.
Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Rafsanjani Soga katika Uwezo Award 2020.